Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kwa namna gani Tanzania inatumia sayansi na teknolojia katika kuendeleza lengo namba 16 la maendeleo endelevu. Tutamsikia katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Kwa hiyo moja ni kuweka nyaraka kwa maana ya ushahidi ambao ni msingi wa kutoa haki katika nakala laini hizo za kutumia mtandao, na serikali kujibadilisha sasa, kwa sababu huko mwanzo huo utaratibu wa kuwepo, leo serikali kukubali kwamba hizo nakala laini zinaweza zikatumika kama ushahidi halali wa kuweza kujadili na kumpatia mwenye haki haki yake.
Na leo katika mashinani tutakuwa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ambako shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linaleta matumaini ya kurejea shuleni kwa watoto. Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 6 ya mwezi Agosti mwaka 2024, dunia ikikumbuka siku ambayo Marekani iliangusha bomu la atomic huko Hiroshima nchini Japan miaka 79 iliyopita na kuua mamia ya maelfu ya watu na wengine wengi kusalia na ulemavu. Mwenyeji wako hii leo ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Basi leo tutakuwa na mada kwa kina ikigusia Tanzania, lakini kwanza tupate muhtasari wa habari leo unawasilishwa kwako na Assumpta Massoi.
Asante sana Flora. Naanzia Bangladesh ambako huko baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo Sheikh Hasina kukimbia nchi kufuatia maandamano makubwa kutoka kwa wanafunzi na kisha jeshi kutangaza kuwa serikali ya mpito itaundwa na bunge kuvunjwa, mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini humo Miss Gain Louis amezungumza na idhaa ya Umoja wa Mataifa.
But I have to say this morning things are relatively calm.
Naweza kusema hali imekuwa tulivu asubuhi leo na tunajaribu kusoma hali ilivyo. Jeshi linahakikisha usalama nchi nzima, ikiwemo raia na wafanyakazi wa Umoja Mataifa, lakini hali si ya uhakika hadi serikali ya mpito itakapoundwa. Najua mazungumzo yanaendelea na vyama vya siasa na wanafunzi wenyewe.
Political parties, including the students themselves.
Na sasa nchini Uingereza ambako maandamano yaliyochochewa na taarifa potofu na za uongo yanazidi kusambaa, ambapo kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema ghasia hizo ikiwemo dhidi ya wasaka hifadhi zinashtusha na vivyo hivyo kwa habari za uongo zinazozichochea. Amesema kila mtu bila utofauti wowote ana haki ya kujihisi salama kwenye jamii zao na kuishi huru bila ya chuki, hofu na ukosefu wa stahmala. Na hatimaye leo ikiwa ni miaka 79 tangu Marekani iangushe bomu la nyuklia huko Hiroshima nchini Japani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni ajabu kuwa silaha hizo na tishio lake la kuzitumia bado vipo. Amesema ni tishio halisi na ni hatari, hivyo dunia isisahau ilichojifunza baada ya Agosti 6 mwaka 1945. Mwisho wa muhtasari wa habari, kwako Flora.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na tutabisha hodi Bongi nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Huko utasikia shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linavyosaidia kurejesha elimu. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali na makala. Jina langu ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Matumizi ya sayansi na teknolojia ni moja ya mijadala iliyokuwa ikipewa kipaumbele katika jukwaa la mwaka huu la kisiasa la ngazi ya juu la Umoja wa Mataifa HLPF, ambapo Umoja wa Mataifa unapigia chepuo sayansi na teknolojia kutumika katika kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, hususan lile la kusongesha haki.
Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinajinasibu kuwa tayari zinafanya kazi vizuri katika kutumia teknolojia kufanikisha lengo namba 16 linalosisitiza amani, haki na taasisi thabiti. Ali Senya Gugu, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Tanzania, alihudhuria jukwaa hilo la HLPF na kupitia katika mahojiano haya na Arnold Kayanda wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa akapata fursa ya kuelezea Tanzania wanavyotumia teknolojia katika sheria na haki.
Labda nianze mbali kwamba tunaenda katika wakati ambao tutataka makosa, na siku hizi makosa yamepitia kwenye mapinduzi mengi. Kuna matukio, kwa mfano mimi nitapigana na mtu, si ndivyo? Lile ni kosa kwenye jamii. Mimi nitatoa lugha ya kejeli kwa mfano kwa mtu, ni namna gani pale ambapo tukio lile limefanyika linaweza likapatikana ushahidi wake, ushahidi ule ukafika mahakamani, kwanza ukatunzwa na ukafika mahakamani ukatumika ili kumpa mwenye haki haki yake. Sasa huo mchakato huo kwa ufupi ungeweza ukawa una mapungufu kwamba ni namna gani unahifadhi ushahidi ili uweze kutumika kwenye mahakama. Sehemu kubwa ya utaratibu wetu wa kiserikali tunahifadhi nyaraka zetu kwenye masijala, karatasi.
Karatasi.
Na katika hali ya kawaida unaweza ukafika mahali ukaambiwa, bwana, jalada lako halionekani, karatasi imechanika, pamenyesha mvua, karatasi imeloa. Kwa hiyo moja ni kuweka nyaraka kwa maana ya ushahidi ambao ni msingi wa kutoa haki katika nakala laini hizo za kutumia mtandao, na serikali kujibadilisha sasa, kwa sababu huko mwanzo huo utaratibu wa kuwepo, leo serikali kukubali kwamba hizo nakala laini zinaweza zikatumika kama ushahidi halali wa kuweza kujadili na kumpatia mwenye haki haki yake. Kwa hilo ni eneo moja kubwa ambalo kwa hiyo leo unaweza ukatoa nakala za vielelelezo utakavyokuwa navyo, iwe ni vitambulisho na aina nyingine kutegemeana na swala ambalo linajadiliwa, na bado mahakama zikaweza kufanya jambo lake. Lakini jengine ni kukubali utaratibu sasa huu ninaosema wa kwamba leo kwenye tasnia ya habari mmeshaenda mbali. Leo tuko Marekani tunaonana hapa, lakini wengine wanapata habari kwa njia ya mtandao dunia nzima.
Sawa sawa.
Sasa kwenye mahakama haikuwa hivyo, ilikuwa lazima siku yangu mimi ya kesi itakapotajwa basi niende kwenye mahakama husika, aidha ni ya mwanzo, mahakama kuu au mahakama ya rufani. Lakini kwa leo sasa mabadiliko makubwa yaliyofanyika na serikali ni kukubali utaratibu wa kuendesha mashtaka kwa kutumia njia ya kidijiti. Ina maana leo hakimu atakaa na si lazima yule anayehukumiwa au ambaye anahusika kwenye jalada au swala husika awepo mbele ya hakimu kupitia njia ya kuonana, bali kwa njia ya mtandao. Hiyo ni moja ya swala ambalo pia linaangalia. Kwa hiyo ule mchakato mzima ambao tunaita case management system, mfumo mzima wa kusimamia majalada husika unakuwa unafanyika kwenye njia ya mtandao. Hilo ndio swala kubwa la mapinduzi makubwa. Kwa hiyo hata unapotaka kuja kufanya rejea sasa ya pale kwamba hukumu imetolewa na mtiririko wa kesi ulikuwaje, mtu kibinadamu kama ana nia ovu angeweza akarudi kwenye makaratasi akafanya anavyotaka ili apindishe ile haki. Lakini kwa sasa haiwezekani, kwa sababu tayari ushahidi ule utakaopatikana kwenye mwenendo wa jalada ile utahifadhiwa kwenye nyakala laini ambayo inaweza kutunzwa na si rahisi kuja kuifanyia marekebisho pale ambapo mtu pengine atataka kuwa na nia. Kwa hiyo hata rejea itabaki kuwa sahihi na kudumu pengine kwa vizazi vingi vijavyo. Kwa hiyo iwe tu sio katika kutoa haki, lakini hata wale wanafunzi wanaoendelea kusoma kwenye hususan kwenye tasnia ya sheria, kwao itakuwa rahisi kufanya rejea ya masuala au majalada ambayo tayari yalishakuwa yamehukumiwa. Lakini kubwa zaidi ni ufanisi sasa wa kuonana na usema, kwa sababu katika hali ya kawaida utaratibu wa nyuma ilitakiwa leo nitoke kwenye mlango wa polisi niende wa mahakama niende na taasisi tofauti kwa kuzingatia jalada husika, kwa mkemia mkuu wa serikali iwapo itahitaji kupata ushahidi wa suala fulani ambalo labda linahitaji kuangalia masuala ya kikemikali na vitu kama hivyo. Leo hii sasa wadau wote hawa wanaweza wakaonana kimtandao. Ina maana muhusika hahitajiki kupoteza gharama ya muda na rasilimali fedha na nguvu yake kuingia kwenye mlango mmoja mmoja, kwani wadau wote hawa wanaweza wakaonana. Wanasema dirisha moja la pamoja, tunaweza kuonana na kushughulikia swala fulani kupitia njia ya kimtandao. Kwa huo ndio ufanisi mkubwa. Maana yake ni nini? Kesi zitatoka kwa haraka, malimbikizo ya majalada ya haki za wananchi kuchelewa utapungua, kwa sababu sasa mahakimu wanaweza kufanya kesi hizo kwa haraka, Wale watu wa masijala ambao pengine ilibidi wahangaike kwenye masijala zilizokuwa zina majalada mengi na upekuzi na vitu kama hivyo, leo wameepuka hilo kwa sababu
Mmeshaanza kuziona hizo faida
bila shaka. Na hivi karibuni Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alizindua kituo cha mfano cha polisi pale mji wa serikali Mtumba, ambao ni mmoja ya kituo cha mfano pale Dodoma, kinachoeleza sasa kuwa kielelezo hichi kituo cha polisi cha mfano kinafananaje.
Dodoma kule.
Ina maana utaingia polisi, lakini kupitia kituo kile utaweza kuonana sasa na wadau wote ambao polisi inashirikiana nao katika kutimiza majukumu yake.
Asante sana Arnold Kayanda kwa mahojiano hayo, na kila la heri Tanzania katika kutimiza haki za binadamu kupitia sheria. Basi na sasa ni wasaa mashinani. Leo fursa ni yake Dieudonne Mondri, huyu ni mkurugenzi wa shule ya Bambuti nchini CAR, akitoa shukrani zake za dhati kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa msaada wa vifaa vya shule vya masomo vilivyopelekwa shuleni hapo.
Nous avons l'espoir que l'école va
Tuna matumaini ya kwamba shule itaanza mara baada tu itakapofunguliwa mwezi Septemba na wanafunzi watarejea kwa wingi. Wazazi pia wamejihusisha na wana nia njema ya kufanya kazi sasa kwa sababu kumekuwa na mabadiliko. Tulipoahidiwa vifaa tulidhani ni uongo, lakini tumeviona vifaa ambavyo UNICEF imeleta. Waziri mkazi amekuja na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye yuko miongoni mwetu, kitu ambacho hatujawahi kukiona siku za nyuma. Tulidhani tumekwisha, lakini leo hatuna aibu tena na tumefurahi sana.
Shukrani sana UNICEF kwa msaada huo na hasa mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati MINUSCA kwa kudumisha mazingira ya amani ili watoto waweze kurejea shuleni. Basi kufikia hapo nami la ziada sina hii leo. Basi natamatisha jarida letu, tukutane tena hapo kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio, kumbuka vinakujia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa, na kesho Jumatano basi utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, lakini chaneli yetu ya YouTube kupitia Habari za UN na mtandao wa X ni Habari za UN. Basi kwa niaba ya wenzangu wote na kukumbusha kwamba usisahau kupakua app yetu kwenye Play Store, lakini vile vile ukaweza kuipata app yetu katika sehemu mbalimbali. Kwa niaba ya wenzangu wote, jina langu ni Flora Nducha na kutakia kila la heri na nasema asante sana. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani.